Useme kwamba natokea Kenya. Ah, hondo Kenya. Anaweza kugugo. Tanzania. Oh, maskini. Alafu mtu anakuambia kwamba tunajulikana dunia nzima. Nani anayewajua kenge weusi nyinyi? Yaani hilo jeshi katika majeshi 100 haifiki 100 Tanzania bado hata 100 haifiki. Acheni kuwa mnadanganya vitu mnavyoambiwa na serikali, andikeni hivi, ongeni hivi, andikeni jeshi la tatu duniani, si la tano, si la sita. Lini Tanzania ikawa jeshi la sita? Pale tu mazoezi ya kiboyaboya, hakuna ngumi, hakuna nini, wanadondoka tu, wanasimama, mnajinyanya, mnajikojolea kojolea. Acheni upumbavu wenu wa kipumbavu
Kuna mtu ameongea point hapo chini, jeshi gani wanajeshi wanatekwa na, yani hiyo point, nisikilize hiyo point. Polisi wa Tanzania wana nguvu kuliko hata wanajeshi. Unabisha?
kabisa, mara mia.
Kuna mambo mengi ambayo yanatokea, wa polisi wanawaua wanajeshi kwa siri, lakini wanajeshi yetu imekaa kimya. Hawa wanapigwa chuma za kutosha na hivyo vitu haviongelewi.
Wengi
Ni wanajeshi. Wanajeshi gani nyie mnashindwa kujiorganize? Mna mafunzo gani nyie?
wangekuwa wanajeshi tarehe 29 wangeonyesha wanajeshi wao, kwa sababu wale ni jeshi la taifa, jeshi la wananchi.
JWT, Jeshi la Wananchi Tanzania.
Mwananchi asingeguswa hata kidogo kwenda kuuawa na kina Sumai. Samia usingeua watu tarehe 29. Jeshi lingesamia ingetakiwa ni wabamanzi. Jeshi walivyokuwa pumbavu, eti watu wanauawa wanaangalia tu hivi. Hiyo ni jeshi, ni kumbikumbi. Kenge weusi kabisa, msiokuwa na akili lo
Yaani katika watu walitakiwa kupambania hii nchi, yaani walitakiwa kuwa mstari wa mbele ni jeshi la wananchi.
kabisa,
Hivi nyie mnajua maisha ya wanajeshi? Jamani, naombeni tu niwaulize, tuongeeni ukweli, mnajua maisha ya wanajeshi?
wanapigika. Hey. Na matupwetifu wanakunywa mapombe pombe, mwanajeshi pia hatuwezi kununua.
Na kweli hao ni viwavi jeshi.
Yaani stori za viatu zimeisha upande mmoja, sare zimechanika, unamkuta askari anaenda ofisini kwapa imechanika, sare imechakaa, maisha yanayoishi huyo askari, unasema Mungu wangu, huyu ni askari wa nchi.
Akivua viatu vinanuka, soksi zimetoboka vibaya, alafu anakuja kuongea kitu gani?
Hivi nyie mmeshasikiaga polisi wakiwa wanaongelea wanajeshi? Yaani wanawadharau, wanaona eti kama wachumba tu eti.
Mavi mavi kabisa. Na hivi jeuri yote anaifanyia hivyo ni nani?
Polisi kweli, yani polisi wanadharau jeshi letu. Hawa polisi wanadharau wanajeshi.
Ni huyo huyo msheki mkubwa kabisa, Abduli Kumamaka.
Wanajeshi yani wanaona vitu vya kawaida sana na wanawapelekesha, wanapeleka mputa mputa kweli.
Alafu na mafunzo, alafu leo wanakuja wanaambiwa hivi. Sasa wanaendaje kule kufanyaga yale mafunzo ya nini kama mwisho wa siku wanakuja kuwa hivi?
Wamepigania nchi, wamemwaga damu, wanajeshi wamepigania hii taifa, lakini wanajeshi wa sasa hivi wale pale, wale sio wanajeshi, wale ni wanamgambo, sio wanajeshi, ni wanamgambo kabisa. Hakuna jeshi la namna hiyo. Mbona sisi hata na mimi jamani, wakupishe huko
Jeshi watu wameuliwa, watu maelfu ya watu yamekaa yanashangiliwa, watu mnajiita wanajeshi. Wanajeshi au nani vituko nyie? Labda kama tu alivyosema viwavi jeshi, nyie viwavi jeshi labda.
Na mbona mtu
Yaani tumeshawatoa kwenye list ya majemedari wa Tanzania.
na hicho ndicho nacho kubaki hapo, washamba wanajeshi hivyo basi, huko vichwa vimewakaa hivyo, akina Sumai na kuona
Nyie kazi yenu kubwa ni kuja kipindi cha nani, mnampokea rais, mtuoneshe zile komedi zenu, sijui mnapanda juu ya kamba. Kwa nani anashindwa kutembea juu ya baskeli? Ngoja nitakuja na challenge.
ya kijinga,
Ngoja nitakuja na challenge na mimi nitembee juu ya baskeli muone kwamba hivyo ni vitu vya kawaida. Hicho ndio kitu, ndio mahali ambapo mmefikia hapo. Ndio mnaona kwamba ndio mazoezi ya kakamavu hayo.
mazoezi ya kunuka jamani,
Nitakuja na challenge ya baskeli, maana tumeona mnaendesha baskeli, sijui mnanata na baskeli, mnaona kama vile ndio mmefika. Nyie machali vipi? Upumbavu mtupu.
mimi mwenyewe
Baada muokoe nchi, tarehe 29 alikuwa nyinyi mnachukua nchi. Mmeacha ndugu zetu wamekufa. Mnakuja na viduduki vyenu vya kipumbavu pumbavu, mnashangiliwa na magari na magari ambayo yamebustiwa bustiwa.
yaani ndio ilikuwa siku kabisa.
Pumbavu.
Lakini nchi inarudi kwa raia, na waambieni kabisa, nchi inarudi kwa raia, inarudi, watu wataongea kama kawaida, watu watakuwa na free speech. Nchi inarudi, Samia ukawa unalijua nchi utakimbia. Tanganyika inarudi kwa raia kabisa. Lakini kirudi pia kwa raia, tunataka tutengeneze passport. Wazanzibari hakuna kuingia bara bila passport. Mzanzibari haruhusiwi kununua kiwanja, hata mwenye kiwanja tutawanyang'anya wote. Abduli, mlijua hilo hapo Mikocheni hapo nani, tutawafukuza kama kuku. Kwanza mtakimbia wenyewe. Ngoja muone bala langu kunda deki.
Sikilizeni, mimi katika kitu ambacho sisahau ni comment, lakini pia kama kuna mwanajeshi humu ndani, Samia anawaondoa kisayansi. Unasikia? Sayansi. Mtapelekwa kwenye vita ambayo hamtarudi haswa. Sikiliza, afu hii kitu, mimi nina rafiki yangu ambaye ameolewa na mwanajeshi. Miaka miwili iliyopita ametoka kumzika mume wake, amepelekwa jeshini, amekufa huko. Sio, unanisikia? Afu serikali inawafuata, inaenda kwa comfort na kuwapa fidia familia. Watu wanapelekwa kwenye vitu ambavyo haviwahusu, wanaenda kuuliwa huko. Lakini watu hawajui. Unajua Watanzania wamekaaga hivi wakogo, nyinyi Watanzania si watukani, lakini niwaambieni ukweli.
Eh?
Makuzi ambayo tumekulia, makuzi ambayo kuna mali Nyerere alitukosea sana. Ndio sasa hivi tunaonekana kama mafala. Wanatuweka vidole machoni afu bado tumetulia kimya.
Sasa huo ufala ndio watakao uona sasa. This is the time. Hiki kizazi cha sasa hivi, generation ya sasa hivi, hakuna fala. Wao ndio mafala na huo ufala wetu ndio watakaona sasa hivi. Nakwambia wewe Samia, nakuona kama mtoto wangu, nakuonya. Kwanza wewe, yani wewe sio binadamu, nakuonya. Huu mwaka wewe Kikwete ndio utakapojua maharage sio mboga.
Namsababisha toa watu wanakimbia nafuga ndevu sasa hivi anakuwa mandevu.
Kenge kabisa nyewe.
Twaha, karibu ndugu yangu.
Twaha atakuwa labda naoga.
Hamna, yupo. Nyewe Tanzania msipoweza kutulia, aya huyu hapa bwana Mandevu. Karibu ndugu yangu, karibu, karibu ndugu yangu. Si ndio sauti ambazo zimebakia, voice to the voiceless. Tufanyaje?
Yes, for real.
Asante. Kwanza niwapongeze mashangazi, namuona dada Rachel yupo hapa, Cheli.
Amina.
Hongereni sana, wanafanya kazi nzuri sana.
Asante.
Of course nimesikiliza na mimi ninapenda sana ukisoma katiba ya nchi. Mi nimesoma soma sana katiba na najua wajibu wangu katika nchi yangu. Ukisoma katiba ya nchi, ukisoma ibara ya 8, ukisoma ibara ya 8 inasema mamlaka yanatoka kwa wananchi. Yaani sisi ndio tunatoa mamlaka.
Amina.
Ukiachana nao ukiabaka wote ambao wamejiweka madarakani, lakini sisi ndio tunapaswa tumweke mtu yoyote madarakani kwa sababu mamlaka ni ya kwetu. Kwa hiyo sisi tuna wajibu wa kumuondoa mtu yoyote ambaye yuko madarakani kinyume na sisi, kwa sababu sisi ndio tunatoa mamlaka. Sisi tunataka tumweke mbunge, mwenyekiti wa serikali ya mtaa, kijiji na kitongoji. Sisi ndio tunatakiwa tumweke rais madarakani. Kwa hiyo kama kuna mtu yuko madarakani kinyume na sisi kama katiba yetu ya nchi inavyosema, sisi ndio wenye mamlaka ya kumtoa huyo kibaka hapo alipo. Kwa hiyo kama
Atatoka.
sisi hatujamchagua, hana ridhaa yetu, na ndicho ambacho sisi tunakipigania. Tunapigania, wewe fikiria, Watanzania wenye akili timamu, wengine wamesoma, wengine wana elimu ya kawaida, wanashindwa kumchagua mwenyekiti wao. Uchaguzi, uchafuzi wa mwaka 2024, mitaa yote Tanzania, CCM na serikali hii haramu ilipola hadi hata mwenyekiti wa kitongoji Mtanzania wa sasa Mtanganyika hana uwezo wa kumchagua mwenyekiti wa kitongoji.
Can you imagine?
Sasa hatuwezi kuwa na nchi kama hii. Yaani una uwezo wa kumchagua mwenyekiti wa vikoba, lakini huna uwezo wa kumchagua mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa mtaa.
No.
Yaani huo uwezo tu. Yaani acha rais, acha mbunge, acha diwani, mwenyekiti wanapola. Yaani hata yani Mtanganyika hata balozi tu wa nyumba kumi unashindwa, yani hawataki umchague.
Hadi balozi.
Hiyo haiwezi kuwa nchi, hiyo haiwezi kuwa nchi, hiyo haiwezi kuwa nchi.
Ni utumwa.
Wala wananchi ni utumwa na wananchi yani, miaka 60 baadaye, baada ya uhuru tunarudishwa miaka ya 40 huko nyuma, ambapo zamani ilikuwa ni kivuli. Enzi za zamani alikuwa anasimama mgombea, yani Nyerere alikuwa anagombea na kivuli, unapiga ndio au hapana, lakini mgombea ni mmoja tu, anagombea na kivuli. Tunarudishwa huko. Kwa hiyo sasa hivi Mtanganyika hana uwezo wa kwenda kupiga kura yake ikahesabika. Kwa hiyo kama hana huo uwezo, ndio maana sasa hivi asilimia kubwa watu wenye maamuzi makubwa katika taifa ni jeshi. Unaona jeshi la polisi. Ndani ya jeshi la polisi kuna watu wasiojulikana. Kwa hiyo mtu asiyojulikana ana nguvu kuliko mbunge, ana nguvu kuliko diwani, ana nguvu kuliko mwenyekiti ambao hao ni wawakilishi wa wananchi. Kwa hiyo anaweza akaenda kwenye kata yake, kwenye mtaa wake, akamchukua Mtanzania akatokomea naye kusikojulikana bila Mtanzania yeyote kujua huyo, na mtu yeyote asiseme chochote, rais aseme chochote haramu, wabunge hawaseme chochote.
Na mtu yote asiseme.
Mawaziri hawasemi chochote. Kwa sababu gani? Yaani tuna watu wana nguvu kuliko mamlaka yenyewe, wana nguvu kuliko hata rais mwenyewe. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukasema watu wanajituma, kumbe mfumo upo nyuma yao, hawana namna yoyote. Wewe fikiria, mwenyekiti wa CCM ni Samia, mwenyekiti wa Chadema ni Tundu Lissu, makamu mwenyekiti wa CCM ni Wasira, makamu mwenyekiti wa Chadema ni John Heche. Wewe fikiria hivi, hata kwa hali ya kawaida ukiwaweka mezani wafanye mjadala Tundu Lissu na Samia, hao ni wenyeviti wa vyama, ukiwaweka mezani Tundu Lissu na Samia unapata nini?
Eh bwana, hebu tutakosana.
Yaani hapo ndio ujue kwamba huna nchi.
Usifanishe Tundu Lissu na vitu vya kijinga.
Samahani, ninajua sio mfano, ninajua huwa hata hupaswi kuwa mfano, lakini sasa yani just imagine
Usimfanishe Tundu Lissu na vitu vya kipumbavu.
Inabidi tutoe mfano. Ndio.
yani hivyo yani. Kwa hiyo yule huku kuna Wasira, huku kuna John Heche. Sasa yani hata ukifikiria hivi kweli hao wanaweza wakashindana kwa hoja? Hata ukiwaangalia tu kwa mtazamo hawawezi kushindana kwa hoja. Sasa unategemea watu kama hao wanaweza wakaruhusu siasa? Sorry,
Na hichi ndio kimechofanya wawatafutie kesi ambazo hazina kichwa wala miguu, kwa sababu hawawezi kubato, hawawezi kabisa, 200% hawawezi.
hawezi kujibu hoja, hawezi kujibu. We hata hoja ya Cheli wanashinda kujibu, hata wamuue. Sasa wanategemea watajibu hoja ya nani?
Ni maji.
Hata Cheli.
Kwanza wamemwibia mtoto wa watu mto wake.
Nimekuwa kama Watanzania wana maisha ya shida. Walipoingia ndani kwangu walikuta furniture ambazo wao toka wazaliwe na wazazi wao hawajawahi kuzikalia. Kwa alipoona
Polisi hao njaa tu tunayatetea, bado anaenda kuiba furniture kwa nani, kwa Cheri.
ngoja
I say,
Na nchi ya Tanzania, Watanzania Watanganyika wanaelewa, yani kati ya jeshi ambalo linaongoza kwa kutapeli mali za Watanzania ni jeshi la polisi la Tanganyika, kwa sababu mtu yoyote ukikamatwa ukaenda kituo cha polisi ukiwa una makosa ya mtandao, ukiwa una simu, ikichukuliwa simu yako na jeshi la polisi, hiyo simu kurudi hairudi. Wakichukua laptop hawarudishi,
I say, ni wezi
wakichukua kompyuta hawarudishi. Yaani mimi nimekamatwa na jeshi la polisi mara 42. Yaani mimi nimekamatwa, yaani mimi polisi washikani kwa sababu nimekamatwa nao kinoma. Nimelala kwenye vituo vya polisi hivi karibia 22. Yaani karibia Tanzania nzima, karibia mikoa yote nimelala kwenye vituo vya polisi. Mimi na simu sita polisi, simu sita nzuri kabisa ya polisi, hawajawahi kurudishia. Simu sita ziko polisi. Simu sita mpaka leo.
mpaka leo wamebeba.
Sasa kama mimi Mwaipaya simu yangu hairejeshwi. Sasa huyo wa Koromije inakuwaje?
Huo ni wizi kabisa, yani ni wezi, ni majambazi, yani ni wezi mpaka wa simu. Aibu ya taifa hiyo.
wanapoteza
Lakini hili jeshi suni mtabamazwa, suni mtabamazwa, mtajuta kabisa yote mliofanyia Tanganyika. Jeshi mtakuja kujuta kabisa mambo yote mliowafanyia Tanganyika, mliofanyia, mnamfunga Lissu bila kosa na bado mmemteka Polepole. Ndugu zangu na Watanganyika wenzetu ambao mmeweka kwenye mahandaki pale pale nani hapo Tanga, hapo Tanga kuna Watanganyika zaidi ya malaki maelfu. Kuna jeshi liko pale jeshini pale jeshini kuna mahandaki yako pale jeshini Tanga, pamejaa Watanganyika maelfu pale aise. Wakifa pale wanawachukua wanaenda kuwazika wenyewe. Yaani mtoto wa mtu anakufa alafu anaenda kumzika mwenyewe kama alivyofanya Samia kwenye maandamano, ameua na amezika mwenyewe. Kwa hiyo hicho kitu kitakuja kuwagharimu sana sana sana. Very soon. Sasa hivi wanashangilia, wanaona kwamba ameshinda, wako Ikulu, hawawezi kupamazwa, hawawezi kufikiwa. Samia, bomu langu ya kutoka Japani linakuja moja kwa moja mpaka Zanzibar, yaani linapita kote kote. Nyie utulie kabisa, wewe na Kikwete mtulie kama moja kabisa. Na nimeshawapa warning mara nyingi, na hapo warning mbele ya mheshimiwa Twaha hapa, nawaambieni kabisa, Tanganyika mpya inakuja kama alivyosema kaka Nudu pamoja na Chero na kaka Twaha. Hayo yote mliofanyia watu yatarudia mara 10,000 kidogo.
Yaani bunge linajadili penalty ya Simba.
Can you imagine?
Yaani sio penalty ya Simba. We mtu amepotea, watu wamepotea Tanzania, wamepotezwa, wakina Polepole wamepotezwa, wakina Mdude Nyagali, lakini huko Arusha polisi wanatafuta mbwa wa mzungu.
Yaani mimi naweza nikapotezwa afu sawa tu mbwa wa mzungu aendelea kutafutwa. Na wanasema kabisa tunamtafuta mbwa wa mzungu.
I say,
Sasa we watu wanapotea, wanapotezwa.
Samia hufai hata kidogo katika jamii, hufai. We ni shetani, hufai kabisa na mfumo wako wa kipumbavu.
Kwa pale kwa hizo information za mbwa.
Huo mfumo wako wa kutafuta mbwa bado utafuta binadamu, utamgharimu.
Yeah.
Mfumo wa kwenda kutafuta sijui magoli ya Simba utawagharimu.
Wanatafuta mbwa wa mzungu. Alafu wanasema wametoka Arusha, wameenda mpaka Manyara, mpaka Dodoma wanatafuta mbwa wa mzungu. Polepole polepole Deusdedith Sisoka, watoto wao ya, najua huu ni mwezi wa pili, watoto wanaenda shule wanateseka, hawana baba, wanatengeneza wajane. Yani sasa hivi wametengeneza wajane, mke wa Mdude amekuwa mjane, mke wake bora hata angejua mke wangu alikufa, ajui kama yupo atarudi, anaishi na nguo kabatini.
Wapo, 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 watarudi tu, watarudi very soon, very soon watarudi na kila kitu kitakuwa uhuru na watu wote watakuwa na free speech na mambo yataendelea kama kawaida.
Sasa ndugu zangu,
Hii Tanganyika lazima tuirudishe kama tulivyo, kwa sababu haya mambo yanayoendelea, mimi toka nimezaliwa, yaani nilikuwa nayasikia, unajua Juma huko, mimi sikutegemea kama tungekuwa tunafanyiwa vitu vya namna hii. Unazaliwa unasikia vitu, unajua kwamba ama wanatunga story, lakini sisi tena tumekuja kuviona kabisa na tunayaona, yaani mpaka mauaji unabaki unashangaa kwamba kumbe miaka iliyopita vita vile vilikuwa ni real.
Hapana.
Yaani uko nafikiri kwamba ni story kwenye vitabu na nini, lakini aliyofanya Samia jamani, amekaa madarakani. Umeona kwa mfano hata hizi nini kodi zimepanda, unanunua gari milioni 20 bandarini pale, ushuru unalipa tena milioni 20. Ukinunua milioni 100 pale bandarini sasa ushuru ni milioni 100. Sasa unajiuliza kwamba ni kitu gani hiki? Na bado sasa hivi kodi imepanda, hata chupa la chai, vijiko, mpaka yani kila kitu ni kodi zimepanda mara tano mara 10 yake. Samia, kitu unachokifanya kwa Watanganyika kitakurudia mara 10,000 kidogo na utajuta.
Hivi wazazi wake na Samia wako hai au wamekufa?
Ah, wale watakuwa wameshakufa, wangekuwa wangemuua kabisa.
Yaani mzee Hassan
Mzazi hata kubali kwa na mtoto lijinga na hivyo. Walikuwa wameshadedi wale.
ningemwomba aongee na
Wale baba mama wote wamekufa.
mambo
Ni mtu lizima na miaka karibia 70, watakuwepo saa ngapi?
kwa kweli, muomba aongee naye too much, na sijui ni nani
Wangemuua kabisa huyo mwanamke. Hakuna mzazi anaweza kuwa na mwana mtoto kichaa kama Samia, hayupo. Yule ni zaidi ya kichaa chisi. Ukija nini Abdul yenyewe ndio lifiloje kabisa. Sorry, na pumba yake ndio ni Sumai.
yule mume wake aweze hata kumwambia maneno mawili ya upendo, mke wangu unachofanya sio kizuri.
Mume wake lakini na bwana yake Kikwete. Ana bwana Kikwete, ana Paul Makonda, ana king'asi kingine cha Kiarabu, ana nani nani.
Yule
Mume yule ni bwege. Yaani ni mume bwege. Mtoto wake mwenyewe, mtoto wake wa kiume wa Samia huyu Abduli ni mtoto wa Kikwete. Abduli ni mtoto wa Kikwete, sio wa yule mume wake. Na bado Wanu mwenyewe mtoto wake amezaa tena nje. Ni aibu.
ananiambia sisikiki.
Miriam Robert ni aje? Unasikika? Nafikiri watu unakatakata. Na wewe sijui unatumia internet ya wapi?
Network ya huku kwa bibi yangu shida jamani.
Au unatumia Halotel?
Ndio hivyo ambavyo tunaweza tukasema huyo Samia ana wanaume wengi, kwa hiyo sasa watoto wake wenyewe hawaeleweki. Ndio maana akili zake hazina akili, ndio maana anaendesha
Yaani nchi rachel twa che.
ndio
Nchi inahitaji reform kubwa sana, inahitaji reformation kubwa sana.
sana really.
Yaani inahitaji reformation spiritually, physically.
For real, yes
Ukija yani nchi inanuka, sio unanielewa? Yaani nchi inanuka ufiraji, inanuka takataka zote, unanielewa?
kabisa.
Mashoga ndo wamekuwa entertained sasa hivi. Na rais haongei chochote, sijui unanielewa? Hasemi chochote. Ndo hao ambao wanawapa promo.
Kaka nuruvazi,
Mashoga wamekuwa ni kama vile yani mpaka wanaume wenzetu unawakuta wameingia kwenye ushoga.
wewe utasema rais atasema nini? Samia sio rais.
Afu no, hakuna anayeongea. Watu wanapumuliwa kisogoni, hakuna anayeongea. Hawa wabunge wenyewe ni mashoga, wanaendekeza ushoga.
Ushoga ni Abduli.
Kipindi cha kampeni,
Abduli ni shoga. Sasa mtasema nini? Abduli yuko na Sumai bwanake naye Firana. Sasa watakataa mambo ya ushoga. Abduli ni msenge, Sumai ni msenge, wanafanya vitu vya kipumbavu. Na bado tena Samia ni msangaji.
Kwa unasemaje?
Samia anatakana na Angela Kiziga.
kipindi cha kampeni kule,
Wapumbavu wasenge tu wamejazana au makenge weusi. Hawafai, wanarana.
kipindi cha kampeni kule,
Wanarana wafai.
Kipindi cha nini twa?
kipindi cha Kipindi cha kampeni kule Kariakoo kuna shoga moja bonge bonge alikuwa anamwombea kula Samia, alikuwa anajiita shoga wa mama.
Niliona lile lichoko.
Shoga wa mama.
Wale ni nani Abduli, kwa sababu Abduli ni choko. Abduli ni choko, umeona? Hasa Abduli kama ni choko na bwana yake ni Sumai inakuwaje kwa mfano? Na bado Samia ni msagaji. Mwanamke wake ni Angela Kizigha. Na bado hiyo Shilole wanasagana inakuwaje? Na bado ana wanaume kibao mpaka na wanaume fulani za Kiarabu linaitwa Swili nani nani. Lidogodogo li Zanzibari. Anazunguka nao kipindi cha nani cha kampeni. Yaani Ikulu imejaa laana tupu. Ndio maana nasema hivi, hao kutoka Ikulu watatoka, wataki wasitake, hata kwa fimbo watatoka. Haiwezekani tunakuwa na watu maharamia, miharamia. Hilo lichoko lisumai lilichoko lichafu na kichwa kama box. Najua unapata hasa hapo, kalia kwa mamako kwenda huko. Washenzi wakubwa nyinyi, nitawabamaza, hamna hata adabu. Tena wanaosemaga kakaangu nani Samboi nani kaka Nuruvazi wamwache. Nimeona mademu nakuja DM kibao kuniambia kwamba mamlaka kakaangu. Kaka yangu ana mahusiano yake na yuko busy na kukomboa taifa.
Oh, wewe usininyime, wewe usininyime, usinikoseshe mke wewe.
Tuheshimiane, ambegi. Wanawake wamekuja karibia 2000 wanataka mwanaume. Ha. Hasa tunataka wote. Karibia 2000 wamejaza na DM kwangu. Tunamtaka kakako kakako, nimwambia mbegi.
Sinakuwa kama Suleiman na wewe. Sinakuwa kama Suleiman.
Tunapigania kwanza taifa, mahusiano baadaye.
Sasa wewe unazungumziaje mahusiano wakati tunapambania nchi?
Ndio nakwambia sasa. Ndio bidi nigizie sogea mambo ya usenge ya ugei wa nani wa huyo nani Abdul. Abduli choko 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 la mwendo kasi. Halina hata aibu. Lilikuwa lina shida Kariakoo na Mandara na hilo Lisumai. Kariakoo linazunguka zunguka. Eti leo linauaua watu. Leo mnakuwa na nani za kutengeneza kesi za kipumbavu. Unamtengenezea Heche kesi bila aibu kabisa usoni. Na wakati Samia anauza mikokeni, hizo si ni laana hizo? Mikokeni anayouza hiyo nyie. Acheni swala hilo la kipumbavu kabisa. Hizo kesi za kipumbavu mzifute. Abduli mzifute, nakuja niwatie aibu. Takuja niwabamaze niwatie aibu kabisa mambo yenu ya kiboya. Najua mmejazana hapa mjalala. Hiyo ni saa 3 za Tanzania, hapa ni saa 9 za usiku. Nawaambia kabisa mwache masuala ya kipumbavu, lakini mjue bomu lenu liko pale pale. Msipochinjana ambegi, niko pale nimekaa.
Rachel,
Bomu lipo pale pale.
wananihesabia.
Watu hesabie kenge weusi hapo, wanajua tumewabamaza kumana washezi wakubwa, mafilauni, makenge weusi, nyoko nyokolinyo nye lo, hamna hata aibu. Kuma mamako Samia, malaya mchafu, nimekunuka we malaya mbovu, kafilana na babako kaburini huko. I say that. Kafilana na bibi yako wenda wazimu wakubwa.